Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Ila ubavuni kushotoni mwangu hapa nipo na msanii ambaye najua wengi wamekuwa na kiu ya kuweza kumsikiliza, hamu ya kuweza kumtazama, na sasa hivi amekuwa kimya, ameibuka kwenye Mambo Mseto na ameibuka na kitu fulani hivi amazing. Ametoa kauli kabla hajaenda kwenye break, amesema kwamba ameondoka kwenye industry ya gospel, alichobakia ni kumimbia Mwenyezi Mungu. Naomba Bahati uifafanue hiyo vizuri kiufasaha katika kusema kwamba umequit industry na umebaki kumwimbia Mwenyezi Mungu, unamaanisha nini?
Unajua industry ni showbiz. Unaelewa? Industry ndio iko na hizo siasa. Sasa kitu nafanya naimbia Mungu, niko kwa ministry. Niko kwa huduma.
Unamhudumia Mwenyezi Mungu.
Na hudum na through kuimba. Una understand? Hiyo inamaanisha kitu moja That yani ni kama nimejitoa kwa sitaki hizo groups, yani kutoka leo sitaki niwe kusikika sijui oh fight sijui nini, unaelewa?
Ukisema groups unamaanisha?
Nikwambie mzazi, unajua mimi niko na watoto. Na watoto sasa wanasikia ati baba ako na beef. Sasa hata wananiuliza jioni, hii beef ni nini?
Si unaambia ni nyama ya ng'ombe.
Sasa unajua mtoto wangu ni mjanja sana, huwezi shinda ukimdanganya. So
okay. Flash ana swali anataka kuuliza kuhusiana hilo hilo. Flash angependa kukuuliza swali labda katika ili mafans wakuelewe zaidi. Flash anataka umfahamishe kitu.
Yaani venye umesema umeacha industry.
Niko kwa ministry. Niko kwa gospel ministry.
Ya gospel ni nini? Tofauti ni nini?
Tofauti ya ministry na industry. Unaona pastor? Pastor. Pastor, unajua pastor gani?
Yeyote tu.
Pastor yote ako kwa ministry, ako kwa huduma. Hapo ndio niko sasa.
Hivyo kwa sasa nikikuita kwenye show ya yenye iko na wasanii wa gospel nini?
I change anything.
Okay.
I change anything. Ni uhusiano tu ndio nimekata.
Okay. Uhusiano gani?
Ai, mzazi unauliza.
Nani? Uhusiano na nani na uhusiano gani?
Na industry. Sasa mimi niko kwa gospel ministry.
Okay.
Unaona kama vile Pastor Kiuna anaweza itwa ahubiri. Hivyo sasa.
Okay. DNA ni msanii ambaye alishaipitia katika njia yako. Na ni msanii ambaye sasa hivi anakuja na ana kitu fulani hivi na mafans walikuwa na kiu pia kuweza kumsikiliza. Lakini najua kwamba pia ana labda mtazamo wa maswali ambalo labda DNA, swali moja tu labda, kitu gani ambacho ungependa labda kumuuliza Bahati ama kumueleza Bahati?
Baha, ni aje?
Poa sana baba.
Mafans ni aje?
Poa sana.
Unajua ni aje Baha? Vile Tuva amesema, pia mimi nimepitia na kila msee kuna different situation. Mimi pia nilikuwa nimeweka mziki chini na industry chini because of issues nilikuwa na mtu nilikuwa na job naye na personal issues. Nikaona ni kama mziki na hizi personal issues zangu zimeshikana. So nilitafuta sana njia ya kuseparate hizo mbili. Kama nilikuwa na enjoy too much mpaka inaingilia kazi, nikaona ni kama hiyo kuenjoy sana yenye ina mess mpaka afya yangu imeshikana na kazi. I had to find the separation. Wewe, one day Mungu atakuitisha the talents which I put in your hand. Ulizika ama ulikuza.
Kweli, kweli.
So wewe ukigive up in times of challenges, kuna watu watafeel could do the same. Na we ni tool.
Kweli, kweli. That's why nimerudi.
You are God's messenger. You can't give up during the hard times ama juu umepigwa mawe. Give us an example that unaweza pigwa lakini huwezi angushwa because Mungu ndio anakulead.
Ni kweli, ni kweli.
Tunakuneed ba. We ni mtu wetu.
Nimerudi, si unaona nimerudi.
Kijana wa streets mazee, umeingia na ukapenya na ukakuwa boss.
Ndio nimerudi, nikamwambia itakuwa sawa.
Huwezi waacha. No way. Yeah.
Itakuwa sawa.
Itakuwa
Okay, nitapokea simu mbili tatu. Asante sana DNA kwa kauli uliyomweleza Bahati. Natumai kwamba utaizingatia kwa sababu ana experience.
sana. Huyu Namsikiza sana huyu, namsikiza sana.
Okay. All right.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.